Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Na huku kunakaa aje? Lakini kuko fiti hapa kanini kuko poa, kuko breeze.
Kunakaa sasa tu kunakaa ushago. Lakini kuna miti smart zenye green poa.
Alafu hewa ni smart.
Haki.
Hata kama kuna kajua kana kuchoma.
Although kunakaa kujajengwa sana. Hadi huwezi kuja huku usiku kama umechelewa.
Utakuwa na uoga.
Kuko fiti tena.
Kumetulia tu poa.
Mm.
Hakuna mambo mingi, si kama huku ndani. Huku ndani watu wamejaana.
Mm.
Heri huku ndani ndani. Kuko sawa.
Kidogo. Kumetulia.
Simameni, simameni warembo, simameni hapo. Na hizi masura bwana, naona nyinyi ni wageni kwangu bwana, siwajui hii mtaa. Mmetokea maeneo gani?
Si ni wageni.
Nyinyi ni wageni?
Mm.
Mmetoka wapi?
Kwa Nairobi.
Mmetoka wapi na mnaenda wapi?
Nairobi.
Nairobi.
Mmetoka Nairobi, mnaenda Nairobi?
Sasa ndio tunatembea huku.
Tumetoka Nairobi, tunatembea huku kwa mama
Mmetembea huko.
Mm.
yetu.
Ni nani huko? Ni nani ati mama yenu?
Mm.
Ako huko?
Mm.
Haya je, haraka haraka. Mimi naitwa John, mimi ndio mkuu wa hii kijiji yote, hii kijiji. Yaani mimi ni nyumba kumi.
Are you sure, Emmanuel? How are you?
Mnamjua nyumba kumi?
Mm.
Mimi ni mkuu wa hii kijiji. Yaani mimi ndio kiongozi hapa, mimi ndio kusema sasa kwa hii mtaa. Mimi. Semeni majina yenu haraka haraka. Unajua mtu mgeni akikuja kwa hii kijiji yangu lazima nimjue. Mlikuja lini?
Juzi tu.
Ah, juzi. Ah, ja. Yaani mlikuja juzi na mwezi niuliza mama yenu awaambie mkuu wa kijiji ako wapi, mkuje kwanza mjitambulishe.
Unajua si ni kutembea. Si ni kutembea.
Ati nyinyi kutembea. Ngoja kwanza. Sema unaitwa nani? Jina lako?
Caroline.
Caroline. Caroline ni nani?
Wanjiru.
Wanjiru. Sema haraka haraka jina lako mrembo.
Suzi. Suzi.
Suzi nani?
Wairimu.
Wairimu. Sema Suzi Wairimu. Namba yako ya simu mrembo?
07 98 25 33 84.
Yes. 84. Sema haraka haraka.
07 25 83 22 05.
Yes. Ah. Hii namba ni yako kweli?
Ndio.
Na unaongea haraka haraka. Ongea pole pole. Haraka haraka ina baraka, unasikia? Sasa ndio nakwambia hivi. Sasa hii mama yenu anaishi wapi?
Chini hapa chini.
Ati hapa chini. Hapa chini wapi?
Hapa tu hadi tuko karibu. Ndio hapa hivi.
Kwa hivyo sasa ndio nawaambia hivi. Unajua mama yenu kuna makosa. Anafaa warete kwa mkuu wa kijiji kwanza mjitambulishe mapema bwana. Unajua saa hii, Saa hii kitu kidogo iki happen, yani like ukipatwa na shida yoyote, si ni mkuu wa kijiji ndio atanini? Atapelekwa huko police station eti kuna mtu amefanyiwa maneno kwa kijiji yake.
Lakini
Unaona sasa mnafaa mkuje mjitambulishe before bwana.
mama amekuwa busy. Alikuwa amesema tutakuja.
Sasa siku tatu kuna wageni kwa mtangu na sijui. Unajua wakubwa wangu wakijua hivyo,
Alikuwa tulete.
naweza futwa kazi. Nasikia? So kwa hivyo sasa saa hii nataka kujua kwenyu ni wapi. Tuende mnipeleke kwenyu niweze kujua mnakaa wapi. Si ndio?
Mm.
Mmesema ni hapa mbele?
Hapa mbele.
Oh, sawa, tuende basi. Nyinyi mniongoze. Mniongoze, si ndio? Mnionyeshe kwenyu mnakaa wapi. Unajua hapa kwa hii mtaa wangu kuna vijana. Vijana wanapenda kuchokoza mademu. Hawa vijana hao ndio najaribu kutafuta. Ati wapi? Oh, mnakaa hapa? Oh, huku ndiko mamako anakaa, anaishi. Oh, sawa basi. Sasa hii nimejua. Sawa, muende salama basi. Si niko na namba yenu? Sawa sawa. Yaani warembo wasupua, yaani warembo wazuri wazuri, wanakuja kwa hii mtaa aje bila kuniambia. Lakini haina shida.
Sasa tumeweza kujuana, nimejua majina yao na nimeona wanakaa hapa. Na nimebaki na namba zao. Sawa. Lazima nitawapigia tuweze kujuana hao warembo.